Nipo na Stanley pale Outer Cop pamoja na Barbosa. Tuanzie hapo kwa Stani.
Naam. Kuna vitu vikubwa ambavyo tunatakiwa tuvijue kama mashabiki wa mpira, kama mashabiki wa Liverpool. Kuna mchezaji kuwa nyota kwenye timu na kuna mchezaji kuwa kiongozi kwenye timu. Kuwa mchezaji nyota kunatokana na kipaji chake, uwezo wake na vitu ambavyo anaperform uwanjani. Lakini kuwa mchezaji nahodha kuna vitu ambavyo ni vya ziada zaidi ya hivyo, ambavyo mara nyingi sana vinatokana na uongozi na kanuni za timu husika. Ukiangalia katika Liverpool, Jordan Henderson ni kweli ananyoshewa kidole kwamba kwa nini anakuwa nahodha. Lakini ukiangalia kwenye kikosi cha sasa hivi cha Liverpool, hakuna mchezaji mwenyeji zaidi ya Jordan Henderson. Kwenye issue nyingine ambazo kwa huku kawaida tunasema kwamba kuna ile seniority, kwamba ni nani amekaa muda mrefu. Wachezaji wengi ambao sasa hivi wanacheza kikosi cha kwanza cha Liverpool, huyu kocha sasa hivi Jurgen Klopp anaweza akawa ni kocha wao wa pili au kocha wao wa kwanza. Lakini yeye kwake yeye Jordan Henderson, Jurgen Klopp ni kocha wa tatu. Kwa hiyo ina maana kwamba ni mwenyeji kuliko kocha. Unaona? Na ndio maana anapewa unahodha. Amepewa unahodha sio kwa sababu ni mchezaji nyota kama ilivyokuwa Van Dijk. Amepewa unahodha sio kwa sababu ni mchezaji nyota kama ilivyokuwa Salah au Mane au Firmino. Amepewa unahodha kwa sababu yeye ni mwenyeji zaidi pale kuliko wachezaji wengine ambao wapo kwenye kikosi.
Nipo na Stanley pale Outer Cop pamoja na Barbosa. Tuanzie hapo kwa Stani.
Naam. Kuna vitu vikubwa ambavyo tunatakiwa tuvijue kama mashabiki wa mpira, kama mashabiki wa Liverpool. Kuna mchezaji kuwa nyota kwenye timu na kuna mchezaji kuwa kiongozi kwenye timu. Kuwa mchezaji nyota kunatokana na kipaji chake, uwezo wake na vitu ambavyo anaperform uwanjani. Lakini kuwa mchezaji nahodha kuna vitu ambavyo ni vya ziada zaidi ya hivyo, ambavyo mara nyingi sana vinatokana na uongozi na kanuni za timu husika. Ukiangalia katika Liverpool, Jordan Henderson ni kweli ananyoshewa kidole kwamba kwa nini anakuwa nahodha. Lakini ukiangalia kwenye kikosi cha sasa hivi cha Liverpool, hakuna mchezaji mwenyeji zaidi ya Jordan Henderson. Kwenye issue nyingine ambazo kwa huku kawaida tunasema kwamba kuna ile seniority, kwamba ni nani amekaa muda mrefu. Wachezaji wengi ambao sasa hivi wanacheza kikosi cha kwanza cha Liverpool, huyu kocha sasa hivi Jurgen Klopp anaweza akawa ni kocha wao wa pili au kocha wao wa kwanza. Lakini yeye kwake yeye Jordan Henderson, Jurgen Klopp ni kocha wa tatu. Kwa hiyo ina maana kwamba ni mwenyeji kuliko kocha. Unaona? Na ndio maana anapewa unahodha. Amepewa unahodha sio kwa sababu ni mchezaji nyota kama ilivyokuwa Van Dijk. Amepewa unahodha sio kwa sababu ni mchezaji nyota kama ilivyokuwa Salah au Mane au Firmino. Amepewa unahodha kwa sababu yeye ni mwenyeji zaidi pale kuliko wachezaji wengine ambao wapo kwenye kikosi kwa sasa hivi.
Hivi kigezo cha mtu kuwa mwenyeji ni sahihi kuwa kiongozi hata kama haukizi vile vigezo?
Kwa timu nyingi za Uingereza utaratibu umekuwa huo. Ukiangalia hizi timu kubwa ambazo ni traditional club kama Liverpool, Manchester United, manahodha wengi wamekuwa ni Waingereza, na uwenyeji umekuwa ukiwabeba zaidi.
Sio kwamba ni yani kuwa mwenyeji zaidi inakugea quality ya kuwa nahodha, hapana. Lakini pia ni character ambazo pia wewe unaweza ukawa nazo. Ukiangalia Jordan Henderson ana hizo character. Unahodha ni sio tu pale uwanjani, ni zaidi ya uwanjani, nje ya uwanja, namna ambavyo unaweza kuunganisha wachezaji. Kwa mfano, kuna kipindi Liverpool walikuwa wanapitia katika kipindi kigumu, matokeo yalikuwa mabovu, lakini Henderson aliweza kuwaita wachezaji wenzake wakakaa, wakapanga, wakaona namna gani wanaweza kutoka katika kipindi hicho kigumu na kuweza kulisukuma gurudumu la Liverpool kuelekea kwenye mafanikio. Kwa hiyo quality ya unahodha ina vitu vingi sana ambavyo inavibeba, na Henderson amekuwa amepitia katika kitengo cha unahodha akiwa na national team ya Uingereza ya watoto, na sasa hivi national team ya Uingereza pia ni assistant captain, msaidizi.
Wale Kenya.
Kule Sunderland pia alishai kuvaa tambara. Kwa hiyo kuna quality nyingi ambazo zinambeba nje ya uwezo wake wa kimpira ambao kwa macho yetu sisi macho yetu yanahitaji zaidi kumuona tofauti na vile ambavyo yeye anao ubora wake.
Labda sasa kabla tujaenda hapo, na huu muda naona watu wote mmemkubali, yani mnapenda aendelee kuwa nahodha.
Up.
Kingine ambacho mashabiki wa Liverpool wanapaswa kujua ni kwamba kabla ya kuwa Henderson, kabla ya kuwa nahodha alikuwa vice captain.
Yeah.
Kwa hiyo hakuanza tu kuwa nahodha. Kwa Henderson ameandaliwa muda mrefu kuja kuwa nahodha wa Liverpool. Steven Gerrard alikuwa nahodha, Henderson akiwa msaidizi wake, kuna vitu vingi amejifunza pale.
Sawa sawa.
Kwa hiyo Henderson kuwa nahodha wa kikosi cha Liverpool kwa sasa Ukiachilia mbali sifa za kuongoza, pia ni mzoefu zaidi kuliko wachezaji wenzake.
Unajua labda kuna jambo moja ambalo tuwe wazi kwa mashabiki wote wa Liverpool.
Ndio.
Henderson anakuwa mwanga kwa vitu vitatu vikubwa. Cha kwanza, kuna watu ambao wanaonekana kwamba wanamtaka mtu mwenye tabia za Steven Gerrard au Paul Ince au John Barnes ndio avae kile kitambaa cha unahodha wa Liverpool.
Naam.
Jordan Henderson hana tabia hizo, hana uwezo huo. Jambo lingine la pili, kuna watu ambao kwa Henderson kuvaa kile kitambaa wanamkuza kuliko ule uwezo aliokuwa nao. Na kuna wengine sasa wanasema hapana, huo sio uwezo wake. Ndio wale ambao wanakuja sasa wanamshusha zaidi kwamba hata kule kuvaa kile kitambaa hawezi kuvaa. Ukweli ni kwamba Henderson sio mchezaji nyota. Henderson sio mchezaji ambaye ni superstar, lakini Henderson ndio nahodha wa Liverpool kwa sasa hivi, kwamba na kwa mujibu wa utaratibu wa Liverpool ulivyokuwa, yeye ndo anastahili kupewa kile kitambaa. Labda kuna jambo moja ambalo wengi labda hatulizungumzi. Brendan Rodgers alipochukua timu ya Liverpool, mmoja kati ya wachezaji wa kwanza kabisa ambao alikuwa anataka kuwaondoa na alishamtangaza kabisa kwamba wewe huna nafasi kwenye kikosi changu ni Jordan Henderson. Jordan Henderson ndiye alikataa yeye mwenyewe kuondoka kwamba bwana, mimi siwezi kuondoka, nitaendelea kupigania nafasi. Unaona? Kwa hiyo kuna kitu ambacho mashabiki wengi wa Liverpool tunakitaka au tunakipenda, lakini hatuwezi kwenda nje ya ukweli kwamba mtu mwenye sifa za kuwa team captain sasa hivi ni yeye, kwa sababu yeye ni nahodha 45. Hao katika manahodha 44 waliopita huko nyuma, ni nahodha mmoja tu ambaye hakuwa mu England au kutoka ile United Kingdom, ni Sami Hyypiä peke yake.
Sami Hyypiä,
Unaona, ambaye kwa sasa hivi mtu ambaye anafanana na Hyypiä ni Van Dijk VVD, na katika lenki ya manahodha wa Liverpool Van Dijk ni nahodha watatu, kwamba anatoka Henderson, anakuja James Milner, anakuja Van Dijk, anakuja Georginio Wijnaldum.
binadamu
Kwa hiyo sasa tuombe kwamba kile ambacho tunachotaka mwaka huu kifanyike kikitokea, na wakati huo huo tuombe Leeds United na wenyewe wapande, ili James Milner arudi kumalizia mpira kwenye timu yake aliyoanza nayo utotoni, ili pale vice captain awe VVD.
Sasa tunakuja, yani tukiachana hapo sasa, tunaangalia swala la uwezo, nafasi ya Henderson. Chamberlain, Naby Keita, Georginio Wijnaldum pamoja na yeye mwenyewe,
Sawa.
Naam.
nafasi yake iko vipi? Kwa sababu ukiangalia kama mchezo, ukirejea mchezo ambao umepita dhidi ya Manchester United, uliona kabisa jinsi gani alitepweta Jordan Henderson.
Ndio.
Akaingia Keita pamoja na Chamberlain, unaona jinsi gani Liverpool iliweza kuperform.
Ndio. Sawa.
Sasa tunaangalia nafasi yake, yeye ni nahodha, lakini vipi nafasi yake kwenye kikosi cha kwanza?
Unajua kama tunavyomzungumzia Henderson, hatuzungumzii mchezaji ambaye labda ana uwezo wa kutisha sana, yani ana maajabu mengi sana ya kutisha, lakini ni mchezaji ambaye anacheza katika mifumo sahihi, katika tactical sahihi ambayo mwalimu anakuwa anahitaji. Henderson wenyewe wanasema ana tactical discipline. Umeona kwamba mwalimu anachomtuma anaenda kukitimiza kwa 100% au 80% na zaidi. Umeona? Kwa hiyo mwalimu Jurgen Klopp amekuwa akimtumia hasa katika michezo mikubwa pale ambapo timu yake inahitaji kuachia mpira wapinzani muda mrefu ili aweze kufanya wanasema counter pressing. Umeona? Na Henderson ni mmoja wa wachezaji wazuri katika counter pressing. Na ukiangalia kwa sasa hivi namna ambavyo anamtumia zaidi, Henderson anakuwa anatumika kama kiungo wa kati lakini ambaye anacheza pembeni. Nia yake zaidi ni kwamba kwa msimu uliopita Liverpool walikuwa wanashambulia sana mafullback wote walikuwa wanapanda wanaenda juu. Lakini kwa sasa hivi timu pinzani zimekuwa zikizoea huo mfumo na Trent Alexander-Arnold discipline yake katika kukaba imekuwa ni dhaifu zaidi.
kabisa.
Ndio.
Kwa hiyo ina maana akipanda juu zaidi akiwa pembeni kwenye kurudi wakati wa kuziba mashimo anakuwa anachelewa zaidi. Kwa hiyo anachofanya sasa hivi mwalimu ni kwamba Trent Alexander-Arnold anakuwa anacheza katikati kidogo upande wa kulia.
Sawa.
Umeona? Wakati huo Jordan Henderson anatanua anaenda kulia zaidi.
Sawa.
Na hasa ukitegemea Liverpool mara nyingi wanashambulia kupitia mipira ya cross.
Ya close kabisa. Kitu kingine ambacho niongezee labda jue hapo kidogo, nafasi ya Henderson katika kikosi cha Liverpool inategemea namna ambavyo kocha Jurgen Klopp ameamua kuiseti timu yake.
Sawa. Ndio.
Utakumbuka kocha Jurgen Klopp wakati yuko Borussia Dortmund alikuwa alisifika sana kwa kucheza ile gegenpressing, lakini katikati alikuwa na viungo wabunifu sana kina Mario Götze,
Nuri Sahin, Ilkay Gundogan.
alikuwepo Nuri Sahin, Shinji Kagawa, Ilkay Gundogan, umeelewa?
Ndio.
Lakini baada ya kuja Uingereza Alibadilika kidogo. Unajua soka la England ni soka ambalo linahitaji kidogo watu wagumu kidogo, ni soka ambalo ni gumu zaidi. Kwa hiyo akabadilika kidogo. Unajua kwa sasa anatumia mfumo ambao Waingereza wao wanaita e-pressing, hii wakimaanisha English pressing. Sasa kwa mfumo huu kiungo cha Liverpool usishangae kuona kinaenda msimu mzima bila kupiga assist hata moja au kufunga goli. Kazi kubwa ambayo wanaifanya Jordan Henderson na watu wenzake wawili katikati ni kufanya pressing sana, na sio kubuni kama ambavyo timu zingine zinacheza, Manchester City na vilabu vingine. Kwa hiyo mashabiki wa Liverpool wanaweza kawa wanatamani sana mpira wa pasi nyingi na vienga vingi sana katikati ya uwanja, lakini kwa setup na mfumo ambao kocha Jurgen Klopp ameamua kuutumia kulingana na mazingira, unafanya wachezaji kama Jordan Henderson, James Milner, Gini Wijnaldum pamoja na Fabinho
Ndio.
Fabinho.
wanapendelewa sana sana na ndio wamekuwa wakicheza mara nyingi. Kwa hiyo nafasi ya
Sasa na
Unajua kuna kitu kinaitwa the heavy mental football.
football kabisa
Ndio hii ambayo Liverpool anaifanya. Jordan Henderson anakuwa kama kigogo au jiwe, kwamba sehemu kwenye shimo ukiliweka gari linapita, huwezi kujua paka kama kuna kitu. Sawa?
Ndio.
Sehemu ambapo kuna figa limekosekana utaliweka, chakula kitapikwa. Hauwezi ukajua kama kuna kitu kingine kimeongezeka, kwa sababu yeye sio kuni, sio moto, sio sufuria, wala sio maji ambayo yako kwenye kile chombo. Kwa hiyo wewe huwezi ukauona umuhimu wake mpaka pale ambapo anaweza kukosekana. Unaona? Kwa mfano mechi ya juzi, mechi ya mwisho ambayo alicheza na Man United ambayo tunaizungumzia kwamba kacheza dakika 75, bila kapiga pasi 25
Ndio.
28.
chache sana kabisa
28, ameingia Keita, amekuja kupita, amekuja katika muda dakika 10 amepiga karibu robo tatu ya hizo pasi ambazo
Dakika 10 alipiga pasi 23.
Alipiga Henderson.
kapiga 23. Unaona kwamba tofauti yao ni pasi 5.
Ndio.
Lakini bado hamna mtu anayezungumza kwamba huyu bwana alifanya pressing kiasi gani pale ndani ya uwanja. Unaona alifanya kitu gani kingine ambacho kilisaidia timu mpaka anafika wakati huo matokeo yakaendelea kubaki kuwa kama alivyokuwa. Yaani kwamba kuna jambo moja dogo sana. Unajua mara nyingi sana wanasema kwamba si rahisi kuishi kwenye kimvuli cha superstar aliyekutangulia. Unaona? Na hii na kingine ambacho kinachomfanya Henderson azidi kuwa mwanga ni kwamba siku za kwanza alipoanza kuvaa ile beji akaanza kuiga, unaona, baadhi ya tabia ambazo Gerrard alikuwa nazo.
Sawa.
Akawa anataka apige yeye faulo, akawa anataka yani kwamba ile shouting ambayo unaona, mpaka penalty anataka, mpaka akagombana na kuna moja incident moja aligombana na Balotelli, unaona, wanagombania mpira kupiga penalty,
kabisa. Hadi penalti pia kuna kipindi alikuwa anahitaji Balotelli
Penalty.
unaona. Lakini Klopp alipokuja, cha kwanza kabisa ambacho alikitamka kilikuwa kwamba mchezaji yote anaweza kuwa anaoza. Watu wakaanza kuiga yes kwamba huyu jamaa kitambaa kinafanya nini, kinaondoka. Lakini kauli ya pili aliyokuja alisema kabisa kwamba Jordan Henderson ni team captain wa Liverpool kwa sasa hivi, so a new Steven Gerrard. Sio, nielewa vizuri. Kwa hiyo kwamba kwenye attitude akawa ameshajengea kwamba wewe hauwezi kuwa Gerrard. Gerrard ataendelea kubaki kuwa Gerrard na sifa zake zote alizokuwa nazo. Kwa sababu hata kwenye takwimu bado Henderson vitu vingi vinamkataa.
Ndio.
Katika mechi zote alizocheza ana wastani kama goli moja kila baada ya mechi 20 na kitu. Unaona, tofauti na mtu kama Steven Gerrard alipokuwa. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea huku nje vinachanganya, ndio maana vinafanya mjadala uwe mkubwa. Yaani kwamba mwisho wa siku lazima tukubali kwamba Henderson ni captain wa Liverpool, lakini hayuko, si superstar wa Liverpool. Sawa, ni mchezaji wa Liverpool.
kitu
Sasa tunafungaje sasa? Ni tunafungaje hapo ili tuweze kufahamu? Na kisha shida nafasi
Aha, nafasi ya Henderson.
ya Henderson ndani katika kikosi cha kwanza.
Kitu kingine ambacho labda mashabiki niwakumbushe wa Liverpool, Henderson anaweza kawa ni mchezaji ambaye ni mistake prone, kwamba anafanya makosa mengi, lakini ni Henderson huyo huyo ni mchezaji ambaye ni fast learner, yani anaelewa kwa haraka mno.
Sawa. Ndio. Ndio.
Ukiangalia game ya Manchester United ambayo analalamikiwa alipiga pasi chache sana kwenye ule mchezo na alitolewa. Hakuonekana katikati ya wiki kwenye mchezo dhidi ya KRC Genk, lakini akarudi kwenye big game dhidi ya Tottenham.
Sawa. Ndio.
Ndio.
Angalia jinsi ambavyo Henderson ni fast learner, amekamua dakika zote 90 na amefunga goli la kusawazisha.
Ndio.
Namna ambavyo alivyokuwa ile mobility yake ndani ya uwanja, jinsi ambavyo alikuwa anafanya pressing. Kuna muda nilipenda sana Henderson aliondoka baada ya goli la Tottenham, akamfuata bwana mdogo Trent Alexander-Arnold, akawa anabadilishana naye mawili matatu, anamuelekeza namna ya kukaba ule upande.
Ya kurudi kwenye game.
Ehe, Akaenda kumsaidia mwenyewe, akaingia upande wa kulia, akaondoka kwenye eneo lake katikati. Wakati huo Trent Alexander-Arnold anakuja katikati, wanatengeneza triangle fulani hivi na Mo Salah, ilimsaidia akapata goli, akaturudisha kwenye mchezo. Kwa hiyo
Sasa tunaanzia kwako Stani, midfield zako tatu ambazo zinaanza
Naam. Kwa sasa hivi itakuwa ngumu kwa sababu moja kubwa ni kwamba approaching ya kocha ni nini anataka.
yako sasa.
Mimi ya kwangu nitaanza na Fabinho, nitaanza na Gini Wijnaldum na mmoja kati ya Chemba au Keita. Kwa sababu mimi napenda attacking football, napenda kupossess mpira zaidi kuliko kufanya pressing.
Bwana Stani kamtoa Henderson au utakaopo?
kwangu mimi itategemea na aina ya timu ambayo nakutana nayo. Nikikutana na vibonde kama Aston Villa, KRC Genk, nitamweka Fabinho katikati kama namba 6, Georginio Wijnaldum pamoja na Alex Oxlade-Chamberlain.
Sawa.
Lakini nikikutana na timu ambazo nahitaji zaidi kufanya pressing ili viungo katikati wa timu pinzani wasicheze, nitamweka Jordan Henderson, Fabinho na Georginio Wijnaldum.
Barbosa malizia.
Mimi sina tofauti sana na wenzangu kwa namna ambavyo wao wameongea, kwa sababu Liverpool inacheza tofauti kwa kila mpinzani ambaye anakutana naye. Kwa mfano mechi na Manchester United kuna mistake ndogo tu ambayo tuliifanya pale pale katikati ya uwanja na ambayo baadaye iliweza kuja kutusaidia, kwamba Manchester walikaa sana nyuma muda mrefu.
Ndio.
Kwa hiyo tulikuwa tunahitaji viungo ambao wanaweza wakapunguza zile miles, wakapunguza wachezaji wa mbele, kwa sababu hatukuwa na Mo Salah. Kwa hiyo tulikuwa tunakosa penetration kupitia pembeni na wale wachezaji ambao wanafanya movement kutokea ndani kidogo kwenda mbele.
Sasa unapanga vipi?
Sasa kwangu kama nitacheza na zidi ya wapinzani ambao wapo vizuri kwenye mpira, basi nitacheza na kiungo cha Wijnaldum au Henderson, Keita au Oxy na Fabinho.
Sawa.
Kwa hiyo hapo nitakuwa na balance.
Bwana humu bwana Henderson amemkataa kiupande fulani hivi lakini
Na labda kwa kuongezea, msomo wetu sasa hivi ni tonge nyama, tonge nyama.
ndio.
Sasa maana ya tonge nyama ni kwamba kama tonge na nyama vinapatikana kwa kuchota hapa, tutaweka mkono hapa.
Kabisa.
Kama tonge na nyama vinapatikana kwa kuchota kule, tutaweka mkono kule. Na ndio maana wote unakuta wakati mwingine wanakuwepo ndani. Unaona? Au wakati mwingine watashare dakika 90.
Bwana BOOTROOM Show ndo tunaondoka kama hivyo. Jordan Henderson, Georginio Wijnaldum na Fabinho wameonekana kama ndio wameweza kuchukua nafasi kubwa zaidi katika eneo la midfield.
Tavares.
Bwana, unaweza kudondosha comment yako kwenye YouTube account ile ya Global TV ili kuweza kuhakikisha kwamba na wewe unadondosha zile comment zako kujua kwamba midfield gani unaweza kuitolea nafasi katika upande wa Liverpool. Sisi wazee wa BOOTROOM ndo tunaondoka kama hivyo. Tunaye Saidi Ali Mpemba Jitu pamoja na Charles Bill Shankly ambao wameweza kufanikisha kipindi hichi. Tukutane tena siku nyingine.